Hi, my name is Aisha. I'm 8 years old. I like to be a doctor. I love doctors. Teachers teach people to be intelligent. We help those intelligent people to be healthy. If it weren't for us, that it will be intelligent sick people and people won't even be able to go to work. So our society will just be sick, intelligent people.
Mambo vipi? Mimi ni Millard Ayo na naripoti kutokea Njiro, Tanzania. Kilichonifanya nije hapa Daycare Center ya Macuba ni mtoto wa miaka 7 ambaye nilikutana naye wiki kadhaa zilizopita, na akiongea kwa kujiamini vizuri sana na akitumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza mbele ya watu wazima, kuzungumza bila kutetereka, bila kuona aibu, na ni kwa kujiamini. Nikajiuliza nani yuko behind, shule gani anasoma, ningependa kujionea, na kumbe nikaelekezwa amesomea au anasomea Macuba Daycare Center. Nikafunga safari mpaka hapa Njiro Lemara, Arusha, karibu na polisi Lemara. Ni kwenye Daycare Center inaitwa Macuba. Bahati nzuri nikakutana na mwanzilishi na mmiliki mwenyewe ambaye ni Mwalimu Mary Ng'wananogu, ambaye kumbe amekuwa mwalimu kwa miaka 25 mpaka sasa.
Ni mwalimu wa early years, watu wadogo primary, lower primary. Na nilianza kufundisha, nilifundisha Dar es Salaam, nikahama, nikaenda kufundisha Botswana miaka 4, ndio nikarudi tena Tanzania. Nilivyohamia Arusha nikawa nafundisha shule moja hapa mjini. Nikawa nafundisha Arusha Modern. Constantine nimefundisha kwa muda wa miaka 11. Baada ya miaka 11 tena nikasema hapana. Yaani roho ilikuwa bado tu inanipush kwamba hapana, fungua cha kwako. Kwa sababu kuna vitu ambavyo watu hawaelewi kama mwalimu. Ukiwa mwalimu darasani unakuwa limited. Yaani unafuata tu lesson plan. Kwa hiyo hata kama una idea zako zile nyingine kuzifanyia kazi pale darasani inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo baada ya miaka 11 nikaacha tena kazi. Ndio nikafungua kituo cha Macuba Center. Hiyo ilikuwa mwaka 2016. Baada ya mwaka mmoja kituo kikawa kinaendelea, nikaitwa Fedha, nikasaidia kama kucoordinate. Kwa hiyo nikawa kuna shule huku na coordinate Fedha.
Watoto wanajiamini sana. Ni kitu gani ambacho mmefanya kwao mpaka wanajiamini hivi?
Tume encourage confidence. We are not very strict. Kwa hiyo mtoto anakuwa confident kujielezea. Kifupi ni kwamba tumewapa uhuru watoto kuwa watoto.
What? Yeah, sometimes, yeah.
My name is Ali.
Look here.
How old are you?
3.
What do you want to be, a doctor or a teacher?
Teacher.
Why?
But I want to teach people's numbers.
I want to be a teacher so that I can help people learn and to become doctors.
Inject people?
Like, do you want to inject or what?
Yeah, I want to do that.
Wow.
Kumiliki Macuba Center ni kitu kilicho ndani ya damu yake, ambapo kutokana na jitihada za viwango vyake, kwa muda wa miezi miwili na nusu, Macuba Center imepata wanafunzi wapya wasiopungua 21. Wazazi wanaelekezana.
Kwa hiyo hapa tuna daycare ambayo tunachukua watoto kuanzia miezi 6. Alafu hao miezi 6 tunaenda nao mpaka wanafika kindergarten, mpaka wanafika reception, alafu class 1 wakitaka kuendelea na Cambridge wataendelea hapa. Kama wanaenda na Nectar wanaenda shule nyingine. Tuna temu ya miezi 3 na kwa temu analipa 500,000. Hiyo 500,000 ina include chakula na material zote. Yeye analipia tu school bus na uniform.
Uwezo wa kifedha wa Mary ni wa kawaida. Wakati wa kuianzisha hii Macuba, ilibidi aanze na kidogo kile kile alichonacho, ikiwemo pesa zake za NSSF.
Nilivyoacha kazi nikachukua ile hela yangu, wakati ule bado hela ya NSSF inatoka. Milioni 5 kasoro.
Mary ni mpambanaji, hajawahi kuacha kujaribu. Amechukua mikopo karibu mara 10 ili mradi tu malengo yake yatimie.
Changamoto ni nyingi sana pia nimezipata kwenye hiyo mikopo. Yaani kuna wakati paka unakuta unafatwa, maana yake unachukua mikopo kwanza kwenye kampuni inayojulikana. Unaona unashindwa kulipa. Unakuja kuchukua mikopo kwa watu binafsi hawa. Riba inazidi kuwa kubwa. Yaani imepitia sehemu mpaka unakuta kuna mtu anakufuata kazini na matusi. Anakutukana, wewe unajiona hivi hivi, lakini wewe rohoni mwako unasema yani nitafika tu. Nitafika tu, nitakulipa mama, nitakulipa. Kwa hiyo nimechukua mikopo siwezi kujua hata mingapi. Yaani unahamisha, unachukua huku. Hapana, 20 haifiki. Lakini unakuta unachukua huku, unahamisha huku. Unachukua mkopo huku, unahamisha huku. Mpaka tumefika. Na mpaka sasa hivi bado ipo.
Macuba Center imeajiri watu wengine 6 wakiwemo walimu. Malengo ya Mary ni makubwa zaidi ya haya.
Itakuwa chini ya STEM.
Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics. Kwa sababu nimeona tuna concentrate sana kwenye mtoto akirudi nyumbani, tuna concentrate sana kuangalia kwenye marks, si ndio? Marks 90, 99, 90 ngapi, basi mzazi unajisikia mtoto kaelewa, lakini hatujui kwamba yule mtoto ana cram, ana memorize. Namwambia wewe usiangalie marks. Sasa hivi shule ni nyingi na watu wengi wako kwenye biashara. Kitu kimoja pia watu waelewe, beyond academics, mimi ninavyopenda kusema kwamba beyond academics there's the hidden treasure ambayo ni talent ya mtoto. Kwa hiyo mtoto akija hapa akisoma atapata karatasi zake, lakini pia tuta explore na kukuza kile kipaji chake, ili akiona huku sehemu moja imeshindikana, basi atakuwa na backup plan. Yeah, sasa kwa mfano mpira tayari pale huku nyuma tumepata watu ambao ni OSG wako New York, wao wamesponsor hiyo basketball court. Kwa hiyo wale wenye vipaji automatically watakuwa kwenye hiyo team na tutawaendeleza.
Yeah, go Kai.
Na pia kuna football pale, alafu kila mwezi wa 4 wanafanyaga camp ya music. Inakuwa kama sio music alone, tunafanya pia na art. Kwa hiyo tunakuta kuna watu wenye poems, kuna writers kila mwezi wa 4.
Pamoja na mafanikio ya watoto wa Macuba Center kwa sasa, Mary amesema hana mpango wa kuanzisha primary school kwa sasa, labda baadaye. Lengo lake kubwa kwa sasa ni Macuba Center.
Ila wadogo mimi napenda kusema kwamba nawafundisha NECTA but the Cambridge way. Yani ili inakuwa rahisi, mtoto hataki kutoka hapa anaweza kuingia NECTA na anaweza kuingia Cambridge kote akafanya nini? Akaelewa. Hapa napokea kwa sababu ni daycare na early years, napokea kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5. Akifika hapa anaenda kuanza shule sehemu nyingine ambayo mimi mwenyewe pia namsaidia kutafuta shule.
Nikiripoti kutokea Macuba Daycare Center, Njiro, Arusha. Mimi ni Millard Ayo, Ayo TV.